Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ulimwenguni kote, na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote ya kimichezo kila muda, kila wakati ambapo tunakuwa tunakuletea na kukuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo wa ligi kuu ya Uganda, mchezo ambao unachezwa ni wa Arua Hill dhidi ya UPDF. Mchezo huu mpaka hivi sasa unaendelea na ikiwa ni ligi kuu ya Uganda. Pia tukumbuke leo kuna michezo miwili, kuna mchezo wa Vipers dhidi ya Maroons ambao na wenyewe unaendelea pia katika ligi hiyo ya Uganda. Lakini pia ukiangalia katika mchezo huu wa leo wa Arua Hill dhidi ya UPDF, Arua wao wako nyumbani wakiwakaribisha UPDF ambapo wao mpaka saizi wamepata bao moja ambalo wanaongoza nalo, na ikiwa ni kipindi cha pili mchezo unaendelea mpaka hivi sasa. Ukija ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya Uganda Premier League ambao unaendelea siku hii ya leo, hawa Arua Hill wao wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo minne wakiwa na alama 10, na hawa UPDF wao wapo nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 6 wakiwa na alama 5. Na huo ni msimamo wa ligi kuu ya Uganda ambapo michezo hii ya leo miwili inakuwa inachezeka na unaendelea kuonekana kama hivyo. Pia kadi za njano kwa UPDF ziko kadi 3, na kwa Arua Hill ipo kadi moja. Pia goli ambalo walilipata hawa Arua walilipata kwa mkwaju wa penalty dakika ya 26. Lakini pia kama ilivyo ada ya michuano hii ya ligi kuu ya Uganda, timu zinazidi kupanda kadri ambavyo michezo inakuwa inachezeka, na hii ni taratibu ya duniani kote. Lakini pia ukiangalia ambaye anaongoza ligi Uganda ni BUL, amecheza michezo 6 akiwa na alama 14. Lakini pia hizi kadi za njano ambazo nilizizungumzia kwa UPDF, kadi ya kwanza ilitoka dakika 16, kadi ya pili ilitoka dakika 27 na kadi ya tatu ilitoka dakika 46. Na kadi ya njano kwa Arua Hill wao walipata kadi hiyo dakika ya 16. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari.